Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Talking of madem, kuna dem moja anaitwa Murugi Munyi. So Murugi Munyi of course anakuaga na podcast ile ni TMI, sindio? So kuna hii clip moja ina trend yake, 'cause hii ndio kitu alisema: "Sometimes when someone is broke in Nairobi, I'm like, is it that you don't want money?
Anakuwaga na maenglish mingi.
Because you can literally find money everywhere." So wacha tusikize hii clip yake alafu tui judge.
Buy, let's say I buy a denim jacket, which in Gikosh, maybe you can get denim jackets even for 30 bob. Bet y'all don't know that. I've been in the streets. I've been on the ground, okay? You'd get jackets for 30 bob. Uko chini, uko ndani. You go, you wash them. Then I would add like a bit of Ankara on them, like here, like a square here or a pocket thing here. There you sell it for 1500, sell it for 2000. Something I bought for 30 bob. Yeah.
Unajua, so Robo, I don't know how true this is, but inasemekanaga nani huu msee Gideon Moi, inasemekanaga alitoaga dem, alioa dem wa kije, ama inakuwaga tu ni story?
Ah, si Demo Kije, Demo Kalif.
Ni dem wa Calif.
Eh, Demo Kalif.
But huu dem alikuwa a billionaire overnight, sindio?
Overnight, eh.
Ngoja, ule Muethiopia?
Niambie ni maboy wangapi?
Awagi Muethiopia wani kamix kwa Mwarabu hivi.
Huyo huyo wife yake.
Yes.
Wife yake ule msupa ule. Yeah.
Niambieni ni mademu ni machali wangapi wamekuwa billionaires overnight? Sawa, but wacha tukame back na story ya udem still. Kitu moja niko na kuwauliza, si wote tushaendaga Gikosh. Ni wapi huku Gikosh kuna jacket za 30 bob? The last time nilienda Gikomba, I'll be honest, for msee kama mimi, maybe niko 2010, yes. I still don't remember in 2010 kukiwa na jacket za 30 bob.
Ya 30 bob. Ai.
Acha ni 20, hapana.
I think anabonga about za madem.
Hata za madem.
Juu.
2015 nilikuwa nauza kama t-shirt za madem, ma top tu hizo. Sikuwa na buy 30 bob, nilikuwa nazibuy 50 to 100 bob, then nauza 3 so. Na ni zile kabisa zile za kufungua alafu uende uoshe uzipige pasi.
'Cause inamaanisha wase wa Gikomba ni mabillionaires na hatujui. 'Cause don't forget, unaweza buy jacket ya 30 bob, we flip for 1500. That means you're making 5000% profit. Najua 5000, like 50 times whatever you bought it for. Yes. So ama kama mtu ataki kusema 5000, let's say we are making 4999% profit, you'll become a billionaire. Kumbuka, these jackets za 50 bob, they have a market, they have a ready market. Najua you are the one who does not have the ready market. Ase wote wako Gikomba wamehanguo na zijaenda. They don't want money, because that's what this girl has said, and I respect. Alafu unajua ni podcast ya madem, so I respect it. Madem, na ita sound misogynistic, but madem, there's always a way to make money. You can need 2K too urgently and there's a dude who wants to screw you, he'll send you the money. Sisi as dudes, you're screwed, man.
You're screwed.
And unless uamue unaenda kuuza tako. Unajua nani alikuwa anatuambia hapa, nani alituchekesha story fulani azi, huyu boy anaitwa nani huyu, Shiti,
Forex.
Shiti.
kwatuambia jo kuna boy fulani wa forex jo, ati kuna video yake mpya jo imetokea, ati ananyambiwa na lawyer jo kwa sura. But huyo boy wa forex kiona magari ya kifahari ila na post, hey, yuko pale
Lazima kanuka kunukie.
cheki, yeah, acheza hii ni raia waga ina drive ndani inashindwa, hey.
AC nacheza.
So nacheki. So I say this and damn man, I don't know, but maybe tuanze na Robo. Robo, ene unaishi karibu na Gikosh, tuambie hizi majoint za Gikosh zilitupeleka hagijo.
Ati jacket 30 bob.
30 bob unauza, unakuja unauza.
Bro, mi nimekuwa hata tukiwa junior, I think by the time nilikuwa si 10, ile 12 years.
Yes.
Nilikuwa sikuwa na saa mbogi ya mtaa, tulikuwa tuna save do, alafu on Saturday tunaingia Kikoshi. Bro, hiyo ni so many years ago ndo tulikuwa tunaweza pata ka t-shirt ka 30 bob. Hiyo ni t-shirt, eh?
Yes.
T-shirt chwani, so hivyo. Ah, sai hapana. Sai maybe upate, angesema t-shirts ama kuna tu vitu tu bras, tu dress funny funny za so mbili, tu chwani so tatu, tu vitu funny funny.
To dress funny funny.
Hizi vijana wakipata then anaweza enda kuuza so tano. Unaona? Ama ni so mbili zimefunguliwa, but wanatoa wakishafungua bell, si kuna zile za kamera. Hizo za kamera zikishatoka ndio hizi zingine utapata na so wanchwani, unaambiwa leta hiyo 200, ndio unaenda unaiuza Punch.
Na hii market iko wapi? Hii market, hii ready market, 'cause kumbuka vile huyo dem amesema unaweza enda Gikosh every day upate jacket ya 30 bob, uende uiflip
But hii za jacket, ay, yeah.
Kuja uze 1500.
for 5 1500, okay, which is 4900%. What I'm wondering is, where is this market? 'Cause muskiaga ideas za wasee. Amjaisikia ile idea kuna raia iliandika kwa internet, "The easiest way to become a billionaire, supply salt in Kenya." Then ika break it down. Imagine you get the salt, and how many families are in Kenya? What's the population in Kenya? Kaandika 55 million people.
Na kila mtu anatumia chumvi.
How many families is that? That's around, akaandika that's around 11 million families, because kila family kuna watu watano. Imagine if you're the one supplying the salt, at every family buys salt ya 10 bob in one year, that's 110 million. Najua hizo macalculations zile unaweza, hii ni jinga, unataka kupata na msee mpige ngoto ukaambia chiku jinga, 'cause salt tayari iko supplied, you understand?
Si utakuwa salted.
So udem akisema hivi, 'cause I always feel like, and izeni, but msahau your train of thoughts, I always feel like kuna wase wanadharau watu wa poor, 'cause kuna wase utaka kuonyesha watu wa poor they don't work hard enough.
Unafaa umwambie enda aoge.
And to me this is an example of that, where unadharau watu, wanataka kuambia they don't work hard enough. I always see money in Nairobi. Why? Because most probably you are born in money. Najua ulizaliwa place iko na pesa, so kwako hau understand that huu mtu hata akipata hiyo 30 bob, the first thing atafikiria ni food, 'cause asipokula hiyo food anaweza kufa, 'cause hajakula for some, unaelewa?
Yeah.
But okay,
Mi nini, I think logic yake ni yeye anajua wale watu wanaweza shika mafala na hiyo design, cause ako kwa privilege ya growing up in areas wenye kuna do.
money.
So maybe akimuona na ka nini, ka Balenciaga or something, amuzee ni aje hii ni uliget how much, I can be able to flip it like this. But what are the odds that wewe utoke Gikosh and then by the way you just appear, uende utry kuiflip, even useme hii ni thao, by the way we unakaa atakwambia no. Sa bargaining itaanza hapo kwa this is not worth that. But yeye sasa now the fact that anajua akivaa, unajua isha change value, because they do not expect her akuwe amevaa kitu ya 30 bob. So around her peers wana expect she went out of her way and got that thing from London, tuseme. So it's anabonga from a point of privilege, because mse ako na stock Gikomba, that's why iko hapo.
Yes.
Angekuwa amefungua pale hivo kile hali ama somewhere in Runda, of which pia huwezi set up vitu kama hizo za kuuza mtumba. So hiyo ndio disconnect ako nayo. Like yes, ni sawa, can you be able to do it? Yes, but then it has to be a daily thing, alafu watu wakushtuki.
Yes.
Yeah, so that's why kila mtu anakuanga ameenda Gikomba, because wanajua it's cheap.
Yeah.
Yeah.
Na mi na mabeshte wengi wengi vijana wale huingia Kikosh every day kuhema asubuhi. Wengine wanaingia as early as 5, wengine wataingia 6, depend, eh. Na wengine wanakam wanatuzia mtaani, mtu akiona kitu poa amekutumia nini.
Yes.
Kuna watu wengi, kuna mtu tu zake ni joggers, kuna mtu, kila mtu amedeal na speciality yake.
Yes.
But na wengi wanachukua wanazipeleka tao kwa mastall, lakini hiyo kitu wameongelea about 30 bob, sijui then nendo uzwa how much. Mi najua kuna watu wale wa expert unawajua, akikuletea tu jeans, unajua hii jeans lazima itakuwa ni thao 2 ama 25, lakini yeye hajainunua so 3, ni yeye mwenyewe pia atakuwa alinunua kitu ya thao, then akama kuzie thao 2 ama 25 depending na quality.
Yes.
But hiyo profit margin anaongelea, bro, hata mandondo kwa nyaga kuna mandondo ya 30 bob.
Yes.
30 bob, seriously jamaa.
That was back in the days. Alafu
I think,
Dem namjua by the way, unajua tulikuwa tunapigaga naye job ingine akiwa Sport Pesa.
yeah. Oh, Murugi.
oh
Hata ile Coco
Eh?
Walikuwa SportPesa?
Gas siku hizi haikuwa inarefiliwa na 30 bob, and it was one
Oh, okay.
yeah.
of the cheapest thing.
Naweza taka kujua background yake. I think maybe anatoka from a rich family.
Cause also nini probability ya kupata ati bale fiti leo, kesho, kesho kutwa.
Kesho,
That's why unakuanga amekuwekea section because they've already assorted.
Yeah.
I think
So kuna kuanga na ile place ya bin yenye mna, it's hard kutafuta
Yeah.
Gikomba business is the same kama gold business.
kitu poa, but yeah.
Wale watu wanakuwa hii Kolomani. Leo atachimba akose kitu, kesho apate 2 grams, kesho kutwa 10 grams.
Yeah. True.
Nani kwa natuambia juu beli ilifunguliwa ilikuwa imejaa vitu sijui mzee. Alikuwa anatupatia story kama hiyo.
Kuna dem fulani alikuwa ati wanashikia na chama, sio chama yao, alikuwa ameipost TikTok, I think somewhere.
Yeah.
Yeah.
Chama yao ni ushikia na bale. So wanafungua and then wanadu hizi online marketplace, eh? Wacha wafungue kamera ilikuwa ya manjumu. Ati sasa majoggers hizo zenye unasema majoggers, kuna zingine hata hazikuwaga na partner wake, zimebeat.
Zimebeat.
As in zilikuwa tu, I think ziliokotwa tu kwa dustbin.
Unajua bale pia
Then zikaletwa hapa, alifungua tu disappointment after disappointment. Zingine hata zimeng'ethia, zimeraruka. So alikuwa anasema mafans, biashara ni ngumu. Ona, ona nini, bale yangu ya kamera ndio tunafungua. Zilikuwa ni zile maong'ong'o ju.
Unasema ati ikifanywa DNA, ikifanywa DNA origin ipati
Hizi viatu nimekumbuka hiyo TikTok. Hizi viatu zilikuwa chafu.
Ulizicheki? Hata zilikuwa chafu.
Nimekumbuka hiyo TikTok. Chafu.
Ati kiatu ikifanywa DNA?
Origin ijulikani ni wapi. Juu hizi bale ni za country tofauti tofauti. Niko na jamaa fulani hapa amefungua shop. Shop poa sana hapo tena. Hata juzi juzi nimekuwa hapo nikichukua few t-shirts. Ni vile bado sina kakitu, but narudi kufanya ka shopping. Juzi ndio ukitokea iko nini? Mwafu ni yake Arsenal ametuchokesha.
Yeah.
Unaona?
Mi ilikuwa tu kuremindia like what's
Hiyo alikuwa na try nini.
Ile result ya jana.
what. Yes, what's what.
Hiyo.
So mi nikavaa white nikasema I come in peace.
Alafu mimi nikakuja in grey, kukuonyesha it's a grey area.
It's a grey area.
Yeah.
Nataka mchukue tena, nataka usichukue. Ukiona black, ujue things might turn dark for you.
Okay.
Ukiona light ujue there's a light at the end of the tunnel.
The tunnel.
So hizo nini mtumba bale udepend na country imetoka.
Yes.
That's why kuna zingine unasikia ni bale ya Turkey, zingine unasikia ni bale ya Europe, Sweden. Hizo waga zinaleta vitu safi safi.
Yes.
Kuna zingine tunasikia ni top grade imetoka US. Hizo pattern kina Justin Bieber walikuwaga washauzauza zile nguo zao, zinatokaje zile garage sale. Kauzauza zikabaki vitu za uduzo wakapatiana. So hizo udepend ni wapi imetoka. But huyo madam probably ni zile ka zile viatu za mwafu. Unakumbuka zile viatu za mwafu? Locally used mtumba. So hizo maybe hizo ni locally used mtumba ndo zinagona
Oh.
Hizo ndo gani?
30 bob. Hizo ndo zinagona 30 bob.
Kuna viatu zangu, kuna viatu, kuna picha nilipigwa 20, 21 years ago.
Hata hazina lebo.
Kuna picha nilipigwa 21 years ago nikashare na asi. Yeah, wakaamua kunienjoy.
Unajua kuna viatu unaweza vaa zikuwe ni swara, zikupeleke tu wrong places.
But yeah. Saa zizi, but tuna lose focus. Nilikuwa nataka tubonge juu ya mkiona, 'cause nikishow Murugi akido hii post, she was trying to inspire people, yes?
Zikukanyangie, yes.
So yeah, the way people are trying to inspire people. So kuna kuwaga na hizi stories za we all have 24 hours, najua hivyo. If you believe it, you can achieve it, najua. So I think her way was, yes, ni kama ile ya Jay-Z, if you can survive in New York, you can survive in any part of the world. I'm like, fuck you, Jay-Z. You can't compare New York na Nairobi. Fuck New York. Like, if Nairobi na New York, it's easier to survive in New York than Nairobi, man. Like, hii bullshit us only bamanga sijui I can sell water to a well. Hiyo ni wewe na nyanyako. Here you can't sell anything and be well afterwards.
Uko, oh, well.
Yeah. Like, unajua kuna hizi bullshit, they are so easy to say. And the same thing ile nasema, nikicheki hii post ya hiyo story ya Murugi, I'm like, either she comes from a very rich background, I don't know where she comes from, ama ever since akuwe 18 amedate maybe rich dudes, alafu rich dudes wakamput around access ya do, because you know that happens also, where una end up uko around money, ama si ama maybe hata rich dudes, maybe amekuwa na rich friends, and these rich friends were good enough kumuingiza kwa deals mpaka kuwa rich sisa kuwe an adult.
Yeah.
So amekaa makasahau that it's not that easy, because I think hiyo ni kitu moja uniudhi sana, when people make success look easy, it pisses me off, because it makes all these other Kenyans who are barely surviving, people who are struggling. Like right now tukibonga, kuna Mkenya ameenda bed njaa. Unataka kuniambia hajatry? Unataka kuniambia hajatry hizo hustle mnawaambia? Majuzi kulikuwa na raya fulani, ilikuwa ni story gani? Kulikuwa na story ya mayai online. Oye, mzee alikuwa amebonga juu ya vile Nyota Fund. Mi najua nyinyi Nyota Fund, I find it to be a very dumb idea. I always feel like give people something collective, ile kila mtu anaweza baki amebenefit, si kitu ati tunapatia an individual 20K tunamwambia ende afungue biashara, because not everyone can be a business.
Nyota Fund, CDF is the same thing, but naonaga it's Yes.
Yes, not everyone can be a businessman, sindio?
Yes.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, Lemfi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia Lemfi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.
But hiyo Nyota na in a big extent ina work, eh?
So yes.
Eh.
Okay, so ilikuwa wapi? Let me see, 'cause kulikuwa na hizi stori za
Like zile businesses unaweza venture na was it 22K?
Skizeni jo, ilikuwa ni boy fulani anaitwa Fauz Halid, alikuwa nabonga juu ya Nyota Fund, akasema a tray of eggs cost 380 shillings.
Yes.
380 times 5 is 1900. Boiled eggs are sold for 20 shillings, sindio? So that is 600 shillings per tray. 600 times 5 ni 3000 eggs. Other overhead cost, charcoal plus water, ni 200. Profit ni 900 for every 1900 investment. Akasema if a group of 25 youths, they will be making 900 times 25, that's 22,500. So anasema with a capital of Nyota Fund, a group of 25 youths can make 22,500 every day. Then akaandika CC Bravin Yuri. And this is the sort of economic voodoo. Muitaga economic voodoo. Wajai kuandika vitu kwa karatasi.
Ni ile calculation ya assumptions, eh.
Yes, hiyo ni kama mimi kusema, hii ni kama mimi kusema anaitwa nani, IShowSpeed makes a million maybe dollars a month. So now if I was to start a channel like IShowSpeed, I can make $1 million a month. And life does not work that way.
That way, yeah.
Hakuna pahali just 'cause a tray of eggs ina cost 380 haimaanishi utaiuza kila siku.
Kila siku,
Kuna msee saizi anauza tray of eggs, hajauza hata mayai moja. So mi nikabaki nimeireply, nikaireply nikaandika, "Who is this buying all these eggs, or which area is this that does not have eggs that this Nyota Fund people will be the new suppliers?"
I was asking, yeah.
Sindio? Alafu msee akaniambia they can buy podcast equipment with it and take your job. Then sengine akaandika, "First of all, nowadays boiled eggs retail at 30 from his cost." Kachumbari ajaweka, so I guess huyo akona nini. Then unaunderstand, like wase wafanyaga biashara inakaa ni kama kuna msee akaniambia, "Zima podcast kidogo and step out to touch some grass, mzee." Unajua hiyo raya sa inaniambia yes. Alafu kuna raya ikasema, "I buy a tray of eggs every week 'cause I gym, so do so many other people." Unajua ni ile raya inatry kujiplug, inaendaga gym
Naenanga gym.
Eh.
na imeshindwa place ya kupost, ikaamua kuingia hapa.
Tutamtafutia Gashau huyo.
Yeah, like unaunderstand, like sijui kwa nini mnaelewa kile nasema, like people
Gashau apambane, eh.
'Cause kuna, yes.
make business look like this thing where what if I imported podcast equipment from nini, America ama from China? A mic in America maybe cost 40,000, a mic in China costs 5,000. That's a profit of 35,000. What if I sell a mic, two mics every day? That's 70,000 in a month. That's 2 million. Life does not work that way.
I'll have in a short while I have mics of my own.
Shut the fuck up. Yes.
So 'cause nini, kuna place mi huenda kugongewa mayai, of
Unasa life haiworkigi hivo.
Eh?
course.
Yeah. Oja tukiwa na Koech, you have to ask.
Kwenda Koech lazima tukue rada, eh.
Yeah.
Eh.
So nilikuwa nauliza why do you know hiyo nini yolk inakaa yellowish places zenye nini there is a lot of traffic, but ukipata maybe msee mmoja mwenye anauza place, unapata they are bit dark.
Yeah.
Nikaambiwa hapana, si zile anaendanga nazo home and then kesho zinakuwa zinarudishwa kwa nini, zinapashwa moto kwa hiyo steam, whatever. So kumaanisha they do not go as fast as people think. Plus that guy is always there, eh?
Yes.
He's always there. Tukumaanisha hiyo stock huwa haimaliziki. Kuna kanjo pia. Kanjo itai kuona cause inataka ukuwe na nini, documentation.
Documentation, health.
Yeah. Kuna place wezi, kuna time wezi uza nini, kuna place, kuna time wezi uza mayai cause hakuna msee anataka kugongewa hiyo time. Hizo masaa unapata you're selling maybe kiasi in the morning and then usiku ungoje watu walewe.
Yeah.
So pia kuna ile the transport cost, cause hizi vitu unazitoa wapi home and then unazipeleka place gani.
Then your place unapata, maybe if you're doing it outside a club, lazima uchote pia nini awase. So biashara yote inakuanga very hard, sana sana hizi small scale
Yeah, inakuwaga hard.
inakuanga very hard.
'Cause at this kama kuuza mayai ni rahisi hivi, namaanisha sesu chekigina tray katikati ya tao. These dudes are billionaires.
Yeah.
Ushacheki kuna mse unapataga every day yuko na ile tray ya mayai, anaenda kuna smokies, kuna kumbuka profit according to ira ni 22,005. Mnaelewa kwa nini na jam na hii story yote? Like you can't.
Unajua ni mwafrika mtu busy, watu calculate wrongly. Wachana watu mtu calculate na the minimum unaweza make per day.
Yes.
Na the minimum hao wakiandika wanaandikaga the maximum.
Yes.
Mi mother alikuwa anafanya utu tu biz tudogo tudogo. Anauza ice, anauza fruit iko season kama ni maembe nini nini.
Yeah.
Na nakumbuka kuna time fridge imejaa ice.
Hazijaenda.
Hata moja.
Yeah.
Alafu pate ni Julai huko. Bro, fridge hatujatengeneza ice karibu wiki 2-3. Na umepata mmeuza moja ama mbili, na hizo ukiangalia watu ni wale mamang'aa. Unaona? Ikifika vitu ka mangoes, season ya mangoes, utapata mamendo amenunua gunia leo imeisha. Kesho tena amenunua gunia imeisha. Hiyo siku ingine gunia inawaangalia tu hapo. Hizi vitu mob mtu work na the minimum.
Yes.
Na nililearn sana nikidu kitu kama ile the hustle. Vile watu wana make do nini. But kuna watu when you talk about amount, mi nishapatia kuna kagigi ingine nilikuwa nafanya. Unakumbuka dem alikuwa anaitwa Patwell alikujaga hapa.
Yes.
Kuna something kwa tunaduigi na yeye kiasi. But your mother 5 Gs. Mwingine anaenda anapiga goker, mwingine ana but wengine akwambi umemeet after 1 month anacheka anakwambia, hey, ile 5K ulinipa nilienda nikanunua ile kahawa, akanunua na sukari, akanunua kahawa na sasa anazungusha. But itamtana kuwe magical kuwe millionaire.
Mogul.
But inakusustain tu. Most of these businesses ni za kusustain mtu. Sati hapo sasa ndo unakutana unakuwa multimillionaire. If it happens, good. But inataka consistency, pole pole, 1 year, 2 years. Kuna watu walianzaga na kuzungusha, leo unaenda kidogo naona amejenga kibanda, kidogo ame manage ku make enough kuweka stall tao.
Yes.
Unaona? But ukiangalia ni kitu imemchukua 15 years.
Yes.
Si leo alafu kesho sijui nani amekupigia hesabu utamake na hii.
Yeah.
It doesn't work that way. Yeah.
Au ifanye inakaa rahisi yani. Ushaikaga chini. Kwa time ukaga tu kejani jo. Kuna raya nishaionaga imeandika, if you give me 1,000 shillings in the morning, by jioni I'll have turned it into 3K. Kasema like 1,000. So you can make 200% profit per day and you're not a billionaire, you're a dumb fuck. Fuck you. Because if I can give you 1,000, we turn into 3K, sindio? Simesha kesho utatani 3K ikuje 9K, sindio? The next day utatani 9K ikuje 27.
Yeah.
Then 27 ikue 81. 81 ikue 243. 243 ikue ni 729. Are you seeing where we are going with this shit? So at some point he's like, shut the fuck up. Life does not work that way.
No.
Actually una
Haingekuwa that simple. Like unacheki in 7 days tayari uko na mita.
Sahi ukidu
Na hii mita ni mita 2, si ndio? Hii mita 2 ulianza na thao on Monday.
yeah.
Mi kuna
Sasa hii wiki unaanza na mita 2. Mita 2 after the end of the day iko 6.3. 6.3. So don't tell me you can turn 1,000 into 3,000 in one day. Shut the fuck up. Yes, maybe unawezaenda ukono wase wawili watatu, but usitudanganye we ndio the best businessman.
Actually
Unasema kama huyo demu wa Koech huyo. Vile alikuwa anakono watu wawili watatu.
Yeah. Cheki, I can turn this one father into three fathers.
Na pia
the three fathers.
na pia kuna time pizza haikuwa poa, ana expect 5K na get 2K.
Yeah. Yeah.
Anapata Koech hapa amekula ngori. Hatumi hata pesa.
Yeah.
Tena na refund.
Alafu kuna time ana expect school fees imelipwa, kumbe Koech amefanya nini?
Kumbe Koech ameshafanya DNA huku.
Yeah.
Koech amecheza kama Musiri, ameenda kucheza DNA huko.
Yeah.
Blatantly, yes. So tuambie biashara gani hizi mnadu hapa nje?
Yes.
'Cause maybe
Mi nilijaribu Uber after COVID. Nilikuwa nimebuy ndai. Nikajaribu. I think biz first few months
Psych.
inakupeaga psych and you really do it.
So we ndio ulikuwa na drive ama zi?
Mi mwenyewe nilikuwa na drive because hiyo time hatukuwa job.
Oh, okay. Okay.
Si hiyo time tulikuwa home, alafu wakaanza kusema tuingie job 1 day, 2 days hivyo. Nikaijaribu. Tukianza ilikuwa Not, I will not say profitable, but ukikaa chini ile hesabu nilikuwa nimepigiwa, unaambia kwa siku ukiweka mafuta ya 2K, ukifanya Uber maybe inafaa ikulete kaa 5K, utoe ile 2K, utoe thao commission, unafaa ubaki na 2K.
Mm.
Sasa unajua ukipiga hii 2K multiply by hata 5 days or 7 days, that is an extra 10K.
Yeah, that's an extra 10K. And month, that's an extra 40.
So unaona uko na ka 40 hivi.
Mm.
I will say the first 2 months, 3 months ndo hesabu kidogo ilikuwa najaribu kuingiana, lakini sikuwahi fikisha kwa mwezi nikikaa chini nikajua leo niko na 40,000.
Yes.
Lakini naye ilifika mahali sasa inabidi ni hata nikope nieke ngata ndio nifanye job. Ukienda kukaa chini ukipiga hesabu jioni umebakisha 1500 na gari inawasha taa. Sasa ukiweka hiyo thao, so inamaanisha utabakisha na punch.
Yeah.
Hiyo punch ujue hiyo siku kuwa umekula food. Yeah.
Mm.
So ni hesabu tu ya minus. I think aifanya for 2 years. I think vile turudi job it was not making sense. Alafu saa hiyo after hiyo hesabu yote gari inazeeka, karao anakukula.
Gari inazeeka, si gari inazeeka mbaya.
Every year lazima uende ulipe NTSA thao na upeane 2K ya macho ndio ufanyiwe inspection ile certificate. Na unajua akufanyia inspection like atakuja angalie gari, atakwambia weka gari kwa kale kakitu kana testigi gari hivi.
Mm.
Ukiweka hapo anakuhakikisha washa light, unawasha, anakuambia gurumisha, piga race, unapiga, piga hazard, piga reverse gear, anaona mataa, anapitisha, unampiga dhao mbili. So hiyo ni 3000. Overhead cost ingine ambayo ni expensive ni insurance. Hiyo time insurance ilikuwa alipa kaa 70K per year.
Yeah, 'cause ni PSV.
Mm.
Mm.
Because ni PSV.
Mm.
Haya, hiyo gari lazima kila siku ikuwe safi.
Mm.
Hiyo ni punch because lazima i vacuum cleaniwe na ioshwe vizuri.
Mm.
Sio hizi makawash za mtaro.
Mm.
So hiyo ni punch every day. Lunch yako. Sa hiyo mtu amekutoa hapa, kuna siku kwanza iliniuma sana. Nilikuwa pale paki. Madha mwingine aka request. Akaniongelesha vizuri, akaniambia habari yako kijana mzuri. Utanipeleka Rongai? Nikamwambia imelete how much? Akaniambia imelete 700. Na nilikuwa nimeweka kaa 4-5 hours bila request.
Yeah.
Mm.
Nilikuwa yani ile mpaka jua imekutoa kwa gari huko kwa kivuli hivi, umeacha gari imepark pale. But pia ukiwa imepark pale unaogopa sana kanjo asitoke.
Mm.
Mm.
Juu atakukula do.
Mm.
Si nikafika pale. Fika pale alikuwa na mzae wake. Mzae wake ni kama alikuwa ametolewa usina, alikuwa na plaster. So ikabidi aweke kwa hiyo kiti ya mbele, alafu ulalishe na uendeshe hiyo gari pole pole.
Urudi. Mm.
Juu ako na plaster na ako na mauchungu. Kumbuka hiyo siku nilikaa kwa traffic kwenda Ronga na tulikuwa tunapitia Magadi Road.
Yes.
Mm.
Nakumbuka tulitoka Tao before saa 6, tulifika pale ikielekea 6 juu ya jam na kwenda pole pole.
Yeah.
Kwenda kuend request hivi, kaniambia collect 300 shillings, sijui 700 ama sijui pesa ngapi imeenda kwa bonus.
Ooh.
Nilichoka. He, nikafanya fanya hiyo biz. Siku ingine tena nikiwa tu pale, hii kwa inatoka Nakumatt, hii kwa hapa Nyayo.
Yeah.
Mm. Mm.
Madam mwingine akashinda akirequest, ana cancel.
Highway Mall.
Mm.
No, the mall that ilikuwa
Mega.
Ilikuwa Nakumatt
Yeah, highway Mall.
Nakumatt Mega.
Mega.
Suzy ni Carrefour, si ndio?
Sasa ni
Carrefour
Siku hizi ni
Carrefour. Hiyo time
Mega.
Carrefour.
Yeah.
ilikuwa ndo Carrefour imefika tu.
Mm.
Ameshinda akicancel, cancel, akicancel, cancel. Hiyo time ndo express ilikuwa inajengwa.
Espresso.
Mm.
Yeah, yes, tuko sawa.
Akani request. Akaniambia lakini niko na watoto watatu plus yeye. Unajua time Uber ulikuwa unafaa ubebe watu wawili nyuma, mtu mmoja mbele.
Mm.
Akaniambia haina shida, nitakuongezea 500. Sasa juu nimekaa kwa traffic huko around, nikasema wacha hata niende hii side, maybe time narudi itakuwa imepungua. Kutoka hapa ilikuwa I think around saa 8 hapo. Tulifika kwake saa 2. Sasa ni ukifika pale tulikaa 6 hours.
6 hours.
Tulikaa for long mpaka hata nilikuwa nimefika, nikifika pale airport sasa, hiyo ni kama after 2 hours na nafikiria niwaambie mimi ni cancel hii trip. But sasa naangalia ndio ilikuwa inajengwa.
Hakuna expressway?
Sasa kuenda na kurudi imejaa.
Oh.
So hata nasema nikicancel hii trip itabidi tu nimepaki gari hapa. Cause kurudi inabidi niende mpaka Syokimau huko hapo Mlolongo tena upige turn.
Mm.
I make sense na hapo ndo naingia. Ni huko Katani Road lakini wengine ndani huko tukaingia.
Mhm.
Kwenda kuend trip hivi collect 600. Bonus of G of sijui 1200.
Mm.
Akaniongezea hiyo punch ya kubeba excess. Hiyo ndio 1100, ndio?
Mm.
Kumbe that's why alikuwa ready kutoa ile punch cause
But sasa nime lose. Alikuwa ready kutoa hiyo punch juu alikuwa na bonus.
Mm. Bonus.
But I've lost 1200 on top.
Mm.
Na time na mafuta.
Time. Mm.
Ai, over time nilikuja kupiga hesabu. Ai, nikaona it makes sense. Hata nikapaka hiyo gari tu nika change insurance ikakuwa private. Kaachana hiyo biashara.
But before nianze, hata before ninunue gari, best yangu alikuwa ananipigiaga hesabu.
Yeah, biashara inakuwaga very easy.
Sasa unajua alikuwa ananipigiaga hesabu because yeye amekuwa akifanya taxi for like, I think for the longest time I've known him. But hata alienda up akauza gari, akapata visa ya kwenda Canada, akaenda akaseek asylum huko. Nikaa ili
Sinakwambia hizo ma calculations.
cause alikuwa ananipigia hesabu, nilikuwa naonaga naweza ingiza 3000 or 2000 in a day.
Ah, bullshit.
Naona ni 40,000 in a month. Naona ai, hii 40,000 hata nikilipa gari 20,000 nibakishe 20,000. Over one year I'll be having 200,000. Nikifanya hiyo biashara 3 years iko na 600, nimeenda nimenunua ploti Kericho.
Yeah. So hii kitu yote, mi kitu naweza sema je, hii story yote ni anyone who makes business look that simple has either number one never done business, ama number two they're just full of shit. Because mtoto amefanya biashara anajuaga, utasikia kuna watu wanasema hii wiki ni mbaya. Mnakumbuka majuzi kuna ule dem wa Nakuru, ule karibu alikuwa anasema karibu ajidedishe juu vitu ziko zimeenda vibaya.
Ule hoteli.
Ule hoteli.
Unacheki? Yeah, unacheki. So that's the reality of business. Today and tomorrow haziko as guaranteed as you think. Unacheki? Like kitu umeuza leo haimaanishi utauza kesho. Yeah, just 'cause hata hoteli yako leo umeuza vitu worth 10,000, maybe kuna something happening in the neighborhood that's not going to happen tomorrow. Nacheki. So I always feel like anyone who does your nonsense here, oh, do this, do this, there's so much money to be made in Nairobi.
Ama kesho watu wapate food poison.
The same thing a politician knows there's a lot of money in Nairobi. Anashinda kwa nini nyinyi mnalia? Uzi ameiba. But the rest of us, wale, if you're earning an honest living is hard. I think that's one thing to nafaa kujua, whether ni through business, whether ni through anything, it's one of the hardest things.
Sad.